Mungu amekuweka hapa kanisani kama mshirika. Ni kweli hatuwezi wote tukawa mashemasi, hatuwezi wote tukawa wenyekiti wa vijana, hatuwezi wote tukawa wachungaji wasaidizi, hatuwezi wote tukawa wakurugenzi wa vijana. Lakini katika nafasi hiyo ambayo ni ya mshirika wa kawaida, ambao pengine unaona kabisa ustahili, ambao pengine ukiwa unaongea pembeni unasema sijui mimi mchungaji huwa anioni, sijui mimi mchungaji, sijui mimi mwenyekiti wa vijana huwa haendi kunisemea. Kwenye hiyo nafasi ya mshirika wa kawaida unafanya nini hapa kanisani? Ni kitu gani ambacho kila siku inaongezeka Mungu akiangalia, hata kama mchungaji haoni, anasema vema fulani, nimeona kazi yako pale kanisani, nimeona kuna kondoo mmoja ameongezeka, nimeona kuna kiti kimoja kimeongezeka, nimeona kuna kitu fulani kimeongezeka, nimeona sadaka yako imeongezeka, nimeona maombi yako yameongezeka. Ni nini unafanya hapa kanisani? Unafanya nini? Kwa sababu kuna watu wanafanya mambo ambao kazi yao ni kutuvuruga. Kazi yao ni kuja kuangalia wakifika huko nje. Unajua sisi kanisani kwetu, yani mchungaji wetu spidi yake ndogo, kakanisa ketu ni kadogo. Wapo wanaotusema hivyo. Hivi unafikiri Mungu anapendezwa na hilo? Hivi unafikiri Mungu kwa hiyo anaweza akajivunia wewe? Ni nini unafanya?